Baada ya taarifa hiyo ni kwamba ile kesi ya Maina Njenga hii leo imeingia katika siku yake ya pili katika mahakama ya Nakuru. Tufahamu fika kwamba Maina anakabiliwa na mashtaka ya kesi saba, mojawapo ikiwa ni kuhusika na hili kundi haramu la Mungiki. Mwanahabari wetu Bridget Ngana anafuatilia kesi hiyo kwa kina na sasa tunaungana naye mbashara atujuze mengi. Bridget.
Naam, Frida, mapema hii leo pia mawakili wake Maina Njenga waliwasili mahakamani wakiwa na tetesi kwamba wangetaka kamanda wa polisi katika kaunti hii ya Nakuru kufika mahakamani na kutoa sababu, kwani baadhi ya washtakiwa wenza wa Maina Njenga waliweza kutiwa mbaroni pale ambapo walikuwa wanajiwasilisha katika mahakama, na wametaka pia kamanda wa polisi katika kaunti hii aweze kuitwa mahakamani, na hili ndilo swala ambalo jaji alikuwa anaweza kukalia na kutoa uamuzi wake. Kwa sasa uamuzi huu unaendelea katika mahakama ya Nakuru, lakini pia tunajua kwamba siku hii ya pili ilikuwa inatarajiwa pia kuendelea kwa kesi hii, na pale mawakili wake pia walisema wangetaka kujua kwa nini upande wa mashtaka iliweza kutia mbaroni washukiwa wenza wanne ambao kwa sasa walikuwa wako nje na dhamana, lakini kwa sasa inasemekana kuwa wametiwa mbaroni upya, na hilo ni swala ambalo mawakili wa Maina Njenga wamekuwa wakiteta kuwa si haki na si la kufaa. Pia walileta tetesi kuwa baadhi ya wafuasi wa aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga waliweza kunyimwa nafasi ya kuingia mahakamani. Pale jana tuliweza kuona wamejaa na kufurika pale katika mahakama hiyo, lakini hii leo hawajaruhusiwa ndani, ila tu ni wanahabari wameweza kuruhusiwa pale ndani pamoja na washtakiwa na upande wa mashtaka mawakili pia wake wakiweza kuruhusiwa pale ndani. Ni swala ambalo linaendelea, na baadaye mchana wa leo tutaweza kujua ama dhuhuri ya leo tutaweza kujua kama kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru ataweza kufika mbele ya mahakama kutoa sababu ambazo zimesababisha kutiwa mbaroni kwa washtakiwa wenza wa Maina Njenga, na kesi hii kama itaendelea pia ikitarajiwa kuwa hapo kesho siku ya Jumatatu ndio itakamilika na uamuzi itajulikana kama atapatwa na hatia au la.
Asante sana mwanahabari wetu Bridget Ngana kwa kufuatilia kesi hiyo. Letu ni jicho na macho, na bila shaka jicho na sikio. Jamani, nimesema jicho na macho.